Wabarakatuh.
Mwalimu, mimi naona hapa wanatuletea mambo mpya. Tunaona hapa hiyo naita nyanya ya pori, ha?
Ndiyo,
Nyanya ya pori tunaona hapa na mizizi. Sasa tulipendelea leo tufafanuliwe vizuri vinafanya kazi gani. Naona na unga hapa, hii unga tuelewe ni unga gani.
ndiyo.
Sasa tunaomba ufafanulie wasikilizaji ili wajue hii iko mbele yako inafanya nini kwa afya ya mtu. Sawa, asante sana.
Naam. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi lkarim Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Imamu Amuri Mirisha, katika siku ya leo kwa idhini yake Allah azza wa jalla tutazungumzia faida za matunda mnayoona mbele yenu. Kuna ndulele au kwa lugha nyingine kuna tunguja au ndula kwa sawasawa na sehemu mnaishi, na tuna mizizi yake pia, tuna unga unaotokana na vitu mnavyoona mbele yenu. Kwanza faida zake tunazitazama kwanza, muhimu sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo aina mbalimbali ya kiafya. Kwanza kabisa ikiwa wewe unasumbuliwa na kisukari cha aina yoyote, unaweza ukachukua hizi tatu. Baada ya kuchukua hizi tatu, utazichemsha kwenye moto maji kidogo, alafu utachuja kupitia kachujio au kajungio, kisha utaweka kwenye mpira ule wa watoto, alafu utasuguma mara moja katika sehemu ya nyuma kule panapotokea haja kubwa, basi hautokawia, utaona vitu vinatoka, yani utaenda haja mbaya sana, unaweza kuona vitu vyeupe vyeupe vinatoka na utaanza kujisikia salama kabisa, unaweza kusikia hata kizunguzungu. Hiyo ni faida ya kwanza ya ndula. Faida nyingine, ukichukua hii hapa ukachanganya hivi kisha ukachemsha kwa pamoja, kwa mwanamke husogeza kizazi haraka. Wale ambao kizazi chao ili hawapate ujauzito wanasumbuka mpaka wanaenda kwa waganga, wanawafanyia mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo akifanya hivi basi kizazi chake kinasogea karibu. Kuna wale ambao kizazi chao kiko mbali, ile tunaita kwa kitaalamu almanawiyatu mutawasila au tanasuli, ziko mbali sana, yani mishipa iko mbali sana, yani kizazi kitasogea kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na watu wa zamani walikuwa mara nyingi sana wakianika hata vyakula vyao, mfano wakianika mihogo walikuwa wanaweka hii hapa katikati mwa chakula. Unaweza ukashangaa hata mwizi anakuja, basi safari yake ataendelea, atakuja kumbuka kama alikuwa anakuja kuiba, ameshafika mbali sana. Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine, ndula ukichanganya hivi ukapata unga kama huyu unga huyu unaona mbele yako mpenzi mtazamaji, ukapata unga kama huyu ambayo utakuwa umeanika kupitia upepo kwenye kiemvule, ukawa umepata unga original kabisa, ukachanganya na kibriti upele, ukachanganya na mdalasini, karafuu, sawa, kisha ukachanganya na unga unaotokana na mkaratusi wenye harufu kali, basi ukachanganya na mafuta ya ng'ombe, ukaongezea na mafuta ya maboga. Basi kwa wale ambao wana ume wao uko unakuwa mdogo kutokana na afya isiyokuwa nzuri, basi msiku 14 ume utakuwa utaongeza incha. Kama ulikuwa na incha tatu zitakuwa 4 au zitakuwa 5. Hii ni faida yake. Wale ambao wana kila siku unataka ume hivi hivi, kwa hiyo ni dawa bure hii, unaweza kutengeneza nyumbani kama uweze kutengeneza. Na mara nyingi sana nilikuwa nikisoma kwa mwalimu wangu alionisomesha, alikuwa ananiambia ni vizuri yule mwenye anatengeneza dawa anajua masharti ya kutengeneza dawa atengeneze. Na faida nyingine, inatibu upele. Pia faida nyingine, ukipata mafuta yanayotokana na hii ndula hii mafuta yake yanasaidia kukogota vinembe kwa wanawake, vinembe kwa wanawake. Na pia mizizi hii ukiipata yenyewe ukaichanganya na karanga, ukachanganya na mizizi ya mpera, Basi kwa siku 14 zinaongeza nguvu za kiume. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunazungumzia faida ya ndula au ndulele au tunguja au ndula au nyanyapori. Endelea kufuatilia masomo yetu. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, usisahau kushare au kusubscribe na kucomment ili uwe pamoja nasi katika masomo ambayo tunayatoa, kwa sababu sehemu tunapopatikana tuko Cibitoke, barabara ya 9 namba 87, au duka kwa ofisi nyingine inapatikana Kamenge, sehemu inaitwa kwa Jerome. Ukipanda basi kituo cha kwa Jerome utatupata pale, utakuta pameandikwa Likuli Dai Dawau, kila ugonjwa na dawa yake. Basi usikose kufuatilia masomo yetu na namba utaziona zinapita hapo chini. Tufanye mawasiliano zaidi kama kuna swali la kuweza kuuliza. Asanteni mpenzi mtazamaji.
Shukrani sana mwalimu kwa mafundisho ambapo unatufundisha, na ni kweli tunaona ni vitu vizuri sana na itasaidia umma na itasaidia watu wengi katika dunia hii. Tunaona kwamba vitakuwa kama ni vitu vizuri sana unatayarisha, na tena ushatoa namba yako ili itakuwa vizuri sana kwa kila mtu anapenda kuelewa, atakuwa anakupigia ili aelewe zaidi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.